ADC hakijahusika, naomba usome orodha ya vile vyama pale. Kama kuna chama cha ADC kimehusika, tutamshtaki aliyehusika, kwa sababu chama chetu hakiko miongoni mwa hivyo vyama 13.
Kwa hivi sasa wewe ndio mwenyekiti wa chama cha ADC. Watanzania watataka kusikia pengine chama cha ADC cha sasa kimepanga kufanya siasa za namna gani?
Kwanza tunahitaji siasa za ustaarabu, lakini pia tunahitaji watawala na wenyewe wa wastaarabu. Tunawahitaji pia vyombo vya dola wao wavumilivu, kwa sababu sio kazi yao kuingilia mambo ya siasa. Na leo nitaka nikwambie ndugu yangu mwandishi, vyombo vya dola hivi kuingilia habari ya siasa, iko siku wasifikiri CCM itakaa milele madarakani. Iko siku tutaingia wapinzani, itatokea kama ulioiona pale Zambia. IGP anakwenda kuapishwa anatetemeka kwa sababu ya kuwaza yale aliyowahi kumfanyia huyu rais aliyekuwa ameingia wakati huo. Tunaomba sana vyombo vya dola wajiepushe sana na siasa, kwa sababu siasa sio sehemu yao. Kazi yao wao ni kusimamia usalama wa raia na sio kazi yao kuwazuia viongozi wa kisiasa kufanya shughuli za kisiasa zilizoko ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo wasaha wangu kwa viongozi wa dola na viongozi wa serikali ni kwamba waangalie kesho yao, kwamba kesho inaweza kaingia chama chochote pale madarakani. Sasa wasijenge mabifu ambapo akija kaingia mtawala mwingine akaanza na yeye kusema hawa walitunyanyasa wakati wake. Tutarajii kupata watawala wa kulipiza visasi. Tunatarajia kuwa na watawala ambao wakiingia wanaweza wakaganga yajayo na wakaachana na yaliyopita. Lakini jambo la msingi ni kwamba chama cha ADC kinataka sana siasa za ustaarabu na kinataka sana tufanye siasa ambazo zitatuvusha kwenye taifa maskini ambalo wanaliita wao wakati ni taifa tajiri, tuende kwenye taifa la neema, tuweze kupata wananchi wetu waweze kupata neema nyingi kwa ajili ya rasilimali tulizonazo hapa nchini.